Grupu lako la damu ni grupu gani?
Grupu B.
B.
Si nimekutumia hapa nani?
Ah, okay.
Ni B plus. Yaani mwanamke.
Mwanamke
Mwanamke, lakini yani mazingira Dr. Msigwa yananifanya ninakosa amani kabisa.
anakosa.
Amani. Naona hivi vya group hivi nilikutumia vyote huangalia saa.
Mm.
Siku ile naambia nenda kapimia group, nimepima ni.
Mm. Mm-hmm.
Lakini huangalie vyote.
Nitumie sasa hivi, nitumie tena
Eh? Ah, sawa.
ya, lakini haina haja, utaprint hapo, wataweka kwenye faili lako.
Ndio.
Tatizo na muda nalo gani?
Mwezi mmoja saizi na siku toka nijulikane ni mwezi mmoja na siku 4 kama hivi. Mwezi mmoja kama na siku 4 5.
Pale uligundua kuna hospitali gani?
Mwezi mmoja. Yaani mpaka nani nimechukua hapa kadi. Kadi ya nani ndio nani dawa.
Iko wapi? Ah, okay, unachukulia dawa
Nachukua dawa. Yaani hapa kwamba inakuonyesha kwamba mimi mara yangu ya pili kwenda kuchukua dawa juzi.
juzi.
Nilipewa mara ya kwanza dawa 15 zile, juzi ndo nimeenda kupewa 30.
30.
Vidonge 30 vile.
Mm.
Yaani kwamba ndo mara ya pili yani.
Mm. Okay. Chimbuko lilikuwa ni nini yani, sababu iliyofanya ukapima?
Sababu ile ufanya kupima kutokana na mazingira yangu ya kazi, naweza nikakwambia hivyo.
Mm.
Ni mazingira yangu ya kazi. Sikujua vipi nilipata tatizo, lakini ni mazingira yangu ya kazi, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu mara kwanza ilishai kutokezeshea nikapata matatizo makubwa tu kutokana na kazi zangu, wewe sio rafiki kifupi.
Mm. Mm-hmm.
Sasa naweza nikasema ni ndio hivyo, hitilafu iliyotokezeshea ndio hivyo. Sasa mazingira Dr. Msigwa, yaani daily mimi nikikupigia simu mazingira nakosa amani sana. Najikuta yani kazi mpya sasa siendi.
Kwa nini sasa?
Siendi, tunakosa amani mimi mwenyewe. Sio kama naumwa wala nini. Tokea litokeze hilo tatizo sijai kuumwa hata mara moja, au sijai kuumwa tumbo, sijai kuharisha, sijai kutapika, hamna.
Mm.
Lakini ndani ya nafsi yangu nakosa amani sana. Najikuta yani muda wote namuomba Mungu tu anijalie tu.
Mm.
Nashukuru Mungu kwamba nilifuata njia yake baada ya kupotea, kwa sababu baada ya kujikuta nishapata tatizo, mwingine inakuwa tayari ana puzzle na kuingia kwenye tena kwenye tatizo.
Mm. Mm.
Yaani ukishapata tatizo una puzzle, unaingia tena kwenye matatizo, yani unajiongezea matatizo. Mimi nikarudi kwa Mungu.
Mm.
Kifupi, siku ya Alhamisi na Jumatatu
Mm.
naamka usiku na kuswali tu, kwa sababu naamini kwamba hizo ni kwa mujibu wa dini yangu, hizo ndo siku ibada zetu zinazopandishwa mbinguni, siku ya Alhamisi na Jumatatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najikuta na swali tu na muomba zangu Mungu usiku, siku zangu hizo mbili, basi nashukuria Allah.
Mm. Mm. Siku zingine hazipandishwi.
Amali zinapandishwa siku mbili, Jumatatu na
Mm.
Alhamisi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mtihani kiufupi, yani
Ni mtihani kiufupi.
mtihani Dr. Msigwa.
Okay. Zanzibar vipi huko mambo yanaenda?
Yaani Zanzibar mimi sielewi kabisa Dr. Msigwa. Wewe ukinisaidia tu kuhama tu pale basi itakuwa vizuri zaidi yani.
Kwa sababu unahama kwenu, unahamaje kwenu na ndio kwenu? Mm. Kwa nini uhame kwenu?
Nakosa amani Dr. Msigwa. Sina amani kabisa.
Una wake wawili, una mke mmoja, una wake wangapi?
Dr. Msigwa, mimi nimeoa wake wawili.
Mm.
Nimeoa wake wawili na nashukuru Mungu wote hana tatizo.
Mm.
Hana tatizo lolote.
Na wote wako pale pale au wako yani just wako karibu au kila mtu yuko?
Kila mmoja kwa sababu mmoja ilibidi nikodi, mmoja na anaishi kwangu mimi kwa nyumba yangu mimi binafsi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwingine ikabidi nikodie, na yote nimefanya hivyo kwa sababu ya uzazi ikawa kwangu mimi ni ngumu. Kwa hiyo nikabidi tu nimeshaoa miaka kama 7 iliyopita nyuma, nikabidi tu niongeze mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaongeza tu mwingine, lakini ndo hivyo, hitilafu ndo hivyo. Imetokezea hiyo hapo. Yaani nakosa.
Sasa hili limepatikana kwa huyu bi mdogo au limepatikana nje ya bi mdogo?
Limepatikana nje ya bindogo. Ni hitilafu naweza nikakwambia.
Kwa hitilafu maana yake nini?
Eh?
Hitilafu maana yake nini?
Hitilafu. Hitilafu ni kitu ambacho kilikuwa hakina nani? Hakina maelezo, hakina jibu yani.
No. Hujielewi kwa nini una wake wawili lakini ukaenda kutafuta mke mwingine.
Yani hapana, na so msifikirie hivyo Dr. Msigwa kwamba kila mmoja ambaye anapata hili tatizo anapitia katika changamoto hizo hapo labda za kurukaruka.
Mm.
Hapana.
Sasa mimi sinakuuliza maswali, nijibu nakuuliza, sijakwambia kwa sababu ulikuwa unarukaruka, nakuuliza changamoto hii umeipata ndani ya wake zako au nje ya wake zako? Ndio swali nilokuuliza.
Kwa kweli changamoto hii wake zangu ndo hawana.
Mm.
Sielewi ni wapi nimeipata.
Kwa maana umepata nje ya wake zako.
Nje ya wake zangu.
Okay.
Nje ya wake zangu. Nashukuru Mungu yani kwamba
Mm.
naishi nao yani kwamba kila mmoja kivyake vyake.
Wanajua changamoto uliokuwa nayo au hawajui changamoto uliokuwa nayo?
Mmoja ndo anajua.
Kwa nini ajue mmoja mwingine asijue?
Huyu mmoja hajajua, na nimempeleka nyumbani kwanza. Tokee tukizie hitilafu, hayupo, yuko zake Pemba.
Ah, wewe ni Mpemba.
Mimi ni Mpemba.
Mm-hmm. Kwa anayejua yuko Pemba, anayejua yuko Zanzibar.
Yuko zake. Yuko Zanzibar pale. Yeye yupo Zanzibar pale. Sasa yani kiufupi naye pia ndo kashajua, yani ndo hicho kitu ambacho kinanikosesha amani. Najikuta yani hana nani, hana ile furaha na mimi na nini wala vipi. Wala sisemi kwamba labda nikae naye nilale naye wala nini, lakini yale mashirikiano ya pamoja najikuta yani
Mm. Yapo vizuri.
hayapo vizuri. Ndugu pia yani naonekana ndo hivyo yani kwamba nimefanya yani sijui uzembe, sijui nimefanya mambo gani.
Ndugu anajua changamoto hiyo,
Asilimia kubwa hawaelewi.
na asilimia ndogo anajua.
Ni chache kwa sababu kuna mmoja ambaye nimemweleza.
Hadi leo umetumia dawa siku ngapi ambazo tumekutumia kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar?
Hadi leo tuna siku ya 23.
Siku ya 23.
Leo nimekunywa leo dawa asubuhi mpaka ya saa 3.
Mm.
Nimeondoka kule saa 3, nimepanda boti saa 3:30.
3.5. Na sasa hivi boti pale ziko, kampuni zimeongezeka au ni Mfalme ni Bakhresa tu?
Kampuni zipo, nani Zanzibar ile ni so Bakhresa.
Mm. Mm. Lakini ubora wake.
Ubora Zanzibar iko vizuri, lakini na za Bakhresa pia ziko vizuri. Ziko vizuri.
Mm-hmm.
Wameongeza ongeza kidogo na nini.
Wamezirekebisha vizuri.
Wamerekebisha rekebisha.
Okay. Ikitokea umekuwa negative, kitu gani utajifunza?
Negative ndo kwamba huna.
Mm.
Yani mimi nimeweka ahadi sio kwako wewe.
Mm.
Nimeweka ahadi na Mungu.
Swali nilokuuliza ni hivi, ikitokea umekuwa negative, kitu gani utajifunza?
Nitajilinda kwa uwezo wangu wote. Inshallah Mungu atanisaidia kwa hilo.
Kujilinda ni kufanya nini?
Kujilinda Kujilinda ni kutengeza mazingira ambayo unahisi yani kwamba haya sitopata tatizo fulani.
Mm. Mhm. Kwa kwanza ulikuwa ujilindi, sio?
Eh?
Kwanza ulikuwa ujilindi.
Ah, so hivyo najitahidi sana Dr. Msigwa.
Mhm.
Najitahidi sana. Ni mitihani tu yake Allah akisha mimi na sisi akishaandika ndio hivyo, japo kwamba mambo mengine tunajitakia, tunatakiwa tusimtupie Allah moja kwa moja kwa sababu ya mwenyewe alikataa hilo.
Kwa hili lako ni Mungu amekusababishia au umejitafutia mwenyewe?
Ah, hapana. Naweza nikasema ni mwenyewe, ni mwenyewe kwa sababu Mwenyezi Mungu hamtakii binadamu wote baya, na akatumba na akili kwenda pale ambapo unastahili kufanya.
Mm. Ya, hili ni mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo nikisema vyovyote na nafahamu kwamba kusema hivi ni kosa, nitakuwa nafanya kosa.
Mm. Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Kuna watu wanasema kwamba Mungu ndio alinipangia. Mwenyezi Mungu atasema watu wataingia motoni, halafu pia atasema mimi ndio nilivyowapangia.
Mm.
Wakati haiko hivyo, Mwenyezi Mungu hajampangia mtu binadamu kuingia motoni, isipokuwa mwenyewe ndo anajichagulia, kwa sababu kamuumba na akili. Kwa hiyo naweza nikasema mimi mwenyewe ndo najilaumu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ikatukizishia kama unavyosema nani negative, basi nitamshukuria Allah na nitajitahidi sana katika mizunguko yangu.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwa hiyo aliyokwenda Pemba utamrudisha au ndo atabaki Pemba?
Hapana, mimi haki zangu wote napenda, ni mitihani tu.
Swali nilokuuliza, aliyokwenda Pemba utamrudisha au atabakia Pemba?
Nitamrejesha.
Mhm.
Mm.
Okay.
Nitamrejesha.
Haya, nisikilize na mimi basi. Tumekusikia na habari zako.
Ndio,
Umetumia dawa siku 23 kwa mujibu wa imani yako au kwa mujibu wa kauli yako, si ndio?
ndio, ndio.
Ushauri wangu mimi ni aina mbili.
Mm.
Ushauri wa kwanza,
Mm.
kipindi cha miezi 3 kutoka leo kusiwe na mahusiano na mwanamke yeyote, awe wa ndani awe wa nje.
Ndio. Sawa.
Hichi cha kwanza.
Ndio.
Ukishamaliza dozi hii,
Mm.
kipindi hicho cha miezi 3 utatumia kutwa mara hizi,
Ndio.
asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Nikishamaliza hii dozi ambayo nitachukua leo,
Dozi ambayo utatumia kutwa.
yeah? Sababu kule dozi nimeshaimaliza.
Mbona una wasiwasi? Twende taratibu,
Ah, ndio nataka kueleza kwa sababu nilijua unazungumzia kwamba dozi ile ile imeshamaliza, nimebakisha nusu chupa ya 409. Basi.
nivumilie basi, twende taratibu.
Ah, inshallah. Inshallah.
Haya, ukishamaliza hapo,
Ndio.
mi na wewe tunaweza tukaonana kwa mara moja kwa niaba ya kupima mara ya mwisho.
Ndio.
Sasa hivi hadi dakika 13 sikutambui kama wewe ni positive, yani sioni mstari unaojulisha wewe ni positive.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo uko negative. Kwa hiyo na kipimo kina dakika 20, hicho hapo utakichukua ukakikae utulivu usome.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa nje ya dakika 20 majibu yatayotoka sio majibu, ni kuanzia dakika 1 hadi dakika 20.
Mm. Ndio.
Sawa.
Sasa.
Kama una swali niulize mimi, maneno yangu ni hayo, sina zaidi ya hayo. Nasubiri dakika 2 nitimize dakika 15 nikuruhusu uende zako Zanzibar, kama ni Zanzibar.
La ilaha illallah walhamdulillah. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa na mwenye sifa njema.
Hakika Mungu ni mkubwa na mwenye sifa njema. Hilo neno la maana tu, kama neno umeongea hilo moja zuri. Lakini la nyongeza, sisi wote tunapenda watu, lakini ni vizuri zaidi ukachukua tahadhari ya kumkagua afya ya mwenza wako, na kama umegundua na changamoto, ni vizuri ukaitatua ile changamoto Ili akabaki kuwa salama, ndo mkaanza mahusiano. So gharama za matibabu zinakuwa kubwa, na hivi wakubwa duniani wanapigana huko, kila kitu kitakuwa na changamoto.
Ndio. Sawa.
Haya bwana, kila la heri.